Unaenda Kariakoo, wewe ndio mcha Mungu, unafanya uradi la ilaha illa Allah, unakutana na kitu kinapita. Hey! Astaghfiru, watu wanashangaa huyu astaghfiru nini? Wewe upo kwenu huko Mbekenyera unajiita mcha Mungu, njoo huku. Uko Songea ndani ndani huko mpaka mwanamume anakaa eda. Alikutana naye Sheikh Walidi huko siku moja. Imamu yuko wapi? Akampeleka. Salamu alaykum. Alaykum salam. Vipi, toa sauti. Nipo eda, nimefiwa. Anaongea kwa kunong'ona, yupo eda. Njoo huku. Njoo huku. Unaenda eh?
Mambo ya kawaida.
Yuko eda mwamba. Almuhimu fi sairi ulumun. Shika hiyo. Fi sairi. Mtu mmoja alisema katika beti yake ndefu napataka hapa mwisho, akasema innal izzata fi nuqali. Innal izzata utukufu na heshima unapatikana kwa kugura. Hama hama, tembea, toka. Hata kusoma. Kama kuna mahala unaambiwa kuna mwanachuoni mwingine kasome. Acha kudumazwa akili na shekhe wako kwamba ukishasoma kwangu ndio basi. Huyo shekhe adui wa haki. Ukisoma kwa shekhe mmoja utapata elimu yake na ujinga wake. Mwanadamu ana elimu na ana makorokoro mengine ya kwake. Toka kasome. Alwahidu la yukhtaru. Kimoja akiteuliwi. Sasa ninakwambia unataka ipi hapa? Ushanionyesha moja. Sasa nateua nini wakati ipo moja? Nionyeshe mbili tatu nateua. Wewe umekaa huko na shehe wasema huyu kiboko huyu wali wa Mungu, ushakutana na vyuma. Nakaa unasoma kwa mtu mmoja basi umekaa ndani utadumaa akili. Hata hiyo fiki mnajua kuna madhehebu chungu mzima, tuache hayo 300 na ngapi yaliyopotea. Leo madhehebu matano. Wewe unajua fiki moja, kuna madhehebu matano yaliyobakia maarufu: Hanafia, Malikia, Shafiia, Hanbalia, Dhahiria ya Sheikh Daudu Qasim Dhahiri. Hayo tunatakiwa tukae sisi tusome. Atasoma nani? Wewe umezoea madhehebu ya Imamu Shafi tu kwa sababu upo Bongo. Unakwenda nchi nyingine huko madhehebu yaliyopo ni nini? Maliki. Wewe hujui wanaanzaje? Kun dha thaqafatin wala takun dha thaqafa. Kuwa mtu mwenye njia nyingi, mipango mingi, usiwe na njia moja kama jicho. Huwezi kujua kusoma. Innal izzata fi nuqali. Tutoke tuhame. Umebahatika kukaa walau kwa mashehe watatu wanne, walau we shehe wako nani? Ah, mi kiboko, shehe wangu Hafizu Omari, huyu muha ndio basi, hamna mwingine. Haiwezekani. Toka kasome na kwa wengine. Sawa sawa eh? Mungu anawaambia makafiri wakitaka kujua nguvu zake, uwepo wake na uwezo wake, siru fil ardi, tembeeni katika viunga vya dunia, fandhuru, na mukajionee wenyewe, kaifa kana aqibatul mujrimina, ni namna gani ilikuwa hatima ya waovu, hatima yao, mwisho wao ulikuwaje? Tumesoma hapo nyuma eh? Uchache wa stori za watu wa mitume kadhaa, misho yao ilikuwa. Sasa tembeeni muone Mungu muongo au vipi? Siru fil ardi fandhuru fandhuru kaifa kana aqibatul mujrimin. Lakini sasa baada hapo, fallahu jalla subhana yusalli nabiyahu Muhammadan sallallahu alayhi wasallam qailan wala tahzan alayhim. Taslia, anamliwaza Mtume Muhammad, anaongea na watu wakiamini wananisikiliza na kunielewa, Kumbe wanamng'ong'a, seme nini, wachana naye. Na wengine wanamtengenezea mikakati ya kummaliza kabisa, waliomwagia michanga, waliompiga, waliomtukana, waliompa majina mbalimbali. Allah anamliwaza sasa, wala tahzan alaihim, ewe Muhammad, usijisikie vibaya dhidi yao na ufedhuli wao, usihuzunike. Waman yasda bihaqin fahuwa fardun fi zamani, siku zote mtu aking'ang'ania haki lazima atengwe. Sasa wewe kinachokuponza upo kwenye haki Muhammad, walakin la tahzan alaihim, usihuzunike dhidi yao, usijisikie vibaya kwao. Unafanya muhadhara, watu watakwambia kila aina ya maneno, usihuzunike, muda wa kuwa we mwenyewe unajijua. Imamu Shafi anasemaje? Attaqwa sirrun baina al-abdi wa rabbi. Anasema mzee Shafi, ucha Mungu ukweli ni kitu kilichojificha kati ya mwanadamu na nani? Na Mola wake. Wengine watasema ya kusema, utaambiwa yule analipwa mapesa na Waarabu, kumbe huna Mwarabu wala albino. Wala tahzan alaihim min babi iyaki ani fasma'i ya jara. Haya ni katika mfumo ule ule naye kukusudia ni wewe. Maanake kuna maneno alikuwa jamaa alikuwa anaongea katika adab, kisoma jamaa alikuwa anazungumza na mkewe, anamlenga, kila akisema yule mwanamke akawaelewi, yani anazunguka mbali yule jamaa. Mwisho akaamua afichue, mimbabi iyaki ani fasma'i ya jara, nayemkusudia wewe hapa mwanamke wangu. Maanake alikuwa anacheka, anajua labda wanasimuli wao. Sasa habari hizi nakwambia wewe imamu, wewe mwalimu, wewe muhadhir, lazima utatengwa, utasimangwa, utasemwa. Cha kufanya wala tahzan alaihim, tena wala takun fi dhaiqin mimma yamkurun, wala takun fi dhaiqin, na wala usiwe ndani ya hali ngumu, kama vile mtu aliyeminywa akafungwa katika chupa kiasi hawezi kutoa pumzi, kwa sababu katumia fi dharfiyatun makania fi, kiasi kwamba unakutana na mitihani eti unaomba ufe. Kama kazi yenyewe ya dawa ndio hivi, bora nife. Unateswa, unasimangwa. Wala takun fi dhaiqin, na wala usiwe katika mabano, usiwe katika dhiki ndani ya kazi yako ya dawa. We kuwa huru, usiwe na wasiwasi. Mimma yamkurun, min sababi ya kwa sababu ya vile vituko ambavyo wanakufanyia. Wala takun fi dhaiqin mimma yamkurun. Daiman maadui wa dini lazima wataleta vituko kwa wale watu wa dini, eh? Sasa usije ukashangaa Mwalimu Huseni, kazi unaofanya ya kutufinyangia watoto wetu hata wajue Qur'ani, basi watu wanakusema vibaya, utaitwa unapenda pesa kwa sababu umeimiza 3,000 yako. Sasa sijui wanataka share le upepo,
Au kanzu mbovu.
awe na kanzu mbovu, maanake wakiwaona kama hivi kanzu zinapendeza pendeza, wanapenda hela mashehe wa siku hizi. Ala, huyu asiopenda hela nani? Elimu haiuzwi, eh? Ai. Shekhe idha jaa haiwivi kwenye sufuria, ndio, wala lam yakuni, haiwivi. Mule natakiwa miogo, mchele, ugali, samaki, nyama, na hivyo vyote havipatikani ila qawarira min fidda. Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma, sahaba wa Mtume, ongezea mdogo wake, mtoto wa ammi yake bwana Mtume, anasema kama kungalikuwa kuna kitu cha pendeza zaidi kukichukulia malipo, Basi ni usomeshaji wa Qur'ani ndio nambari 1. Kitu cha kwanza watu wachukue malipo, a'dhamu shay'in, kwa sababu ndio kitukufu ya vitu vyote. Ahsanu kalamillah. We unapewa unataka bure bure, ulimi uliozoea pombo na bamia wa kindengereko ayi namna gani? Ulimi huu mpaka kutamka alhamdu sio kazi ya kawaida. Enewe ulimi huu wandengereko tunajijua mwakoto isigani. Ulimi huu uweze kuitamka Qur'ani. Hawa wanafanya kazi kubwa, Allah walipe kila la kheri. Wakihimiza 3,000 yao 5,000 yao, acheni ngenga, wapewe na ikiwezekana waziada. Alafu wakati mwingine mpaka vichwa vinawauma, kwa sababu mimi nimesomesha hiyo na nishastaafu, hata unirudishe vipi huko sirudi. Saidisha, nasemaje baba? Yule bali ndo alomsomesha Ustadhi Rajabu Qur'ani alokuja jana, ndo mwalimu wake wa Qur'ani. Adhuwa pale mustakbal. Vijana wetu hawa tandika pale Kinesi, tawi la Nuri. Maaleshi unamfundisha hapa liilafi Quraish, unasikia kule mwalimu kanivunya, kanivunya. We imekuwaje huko? Mwingine huko kanichuma na peni, kanichuma. Yani huku hujaenda.